Shukuru Mwenyezi Mungu kupata ushindi huu wa leo dhidi ya Singida Big Stars, Singida Fountain Gate Big Stars. Ulikuwa ni mchezo mgumu na sisi kama Simba tulifahamu ya kwamba ungekuwa ni mchezo mgumu. Ni mchezo mgumu kutokana na ubora waliokuwa nao Singida Big Stars. Unaweza ukawachukulia poa kwa sababu ni timu ngeni, pengine ni timu yenye mchanganyiko, yani ni combine team, lakini ukweli unabaki kwamba ni timu yenye ubora wa hali ya juu sana, na Simba tulifahamu ya kwamba tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu sana, na tulitangaza hadharani kwamba hii ndio mechi yetu ngumu kwa hapa Tanga. Huko tunakoelekea ni mlenda tu, ni mwendo wa kuteleza. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa ni mechi ya kiufundi sana. Ukitazama Singida walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, walikuwa na nidhamu kubwa ya kukaba kama sababu shots off target na on target huwezi kupata hata sita ama saba. Hii maana yake ni kwamba full tactic, watu walikuwa na ziba mianya na Singida walikuwa bora sana hii leo. Na Singida hii kama itaendelea hivi hivi inaweza ikashika nafasi ya pili mwisho wa msimu Simba baada ya kuwa bingwa kutokana na ubora waliokuwa nao. Ukiangalia kuanzia golini kwa Beno Kakolanya, Kijiri, Gadiel Michael, Mangalo kuja katikati kwa kina Kagoma, nenda mbele huko kwa kina Kazadi Kagere, ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Na ndio maana sisi kama Simba pamoja na ukubwa wetu tuliokuwa nao, lakini tumefurahi kufuzu kwa penati kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Yaani sio swala la Simba na Singida, ilikuwa ni swala la ubora wa dakika 90. Kwenye ubora wa dakika 90 hii leo tulikuwa Beka na Bakari, yaani tulikuwa sawa kwa sawa, na yote kwa yote tumepata ushindi. Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, tuna furaha sana. Tuna furaha kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, tumefuzu kwenda fainali. Hiyo ni sababu kubwa na tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu ya pili, hatukutaka kucheza kutafuta nafasi ya tatu. Hiyo sio hadhi ya Simba Sports Club. Kwa investment tuliyokuwa nayo, kwa wachezaji tuliokuwa nao, Simba sio ya kugombania nafasi ya tatu. Yaani ingekuwa ni very normal kinoma noma. Na sababu ya tatu, tunakwenda kucheza na mtu ambaye tunamhitaji sana, mtu ambaye tunamtaka sana, mtu ambaye tulikuwa tuna hamu naye sana. Ziko sababu mbili vile vile kwa nini tulikuwa tunamtaka yule bwana. Ya kwanza, kwa miaka 2 ambayo Simba Sports tumekosa ngao ya hisani, tumepokonywa na bwana Yanga. Kwa hiyo tulikuwa tuna uchungu naye kwamba ametumiza kwa miaka 2, ni muda wake sasa. Lakini vile vile unapoanza ligi kwa kumfunga mpinzani wako wa karibu katika ligi huwa ina maana kubwa sana psychologically pamoja na mentally. Kwa hiyo ilikuwa ni tumefurahi kwa dhana hizo mbili, na kusema ukweli tumefurahi sana, na leo sidhani kama tutalala. Leo itakuwa ni mwendo wa kushangilia, kufurahi. Kesho tunaingia mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi bab kubwa ya kumsaka mwananchi.
Ahmed, tuzungumzia kuhusu rotation ambayo imefanywa leo katika kikosi cha